Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu mara tena kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tumekuwa katika kitabu cha Mwanzo tukijifunza mengi, na natumai kwamba nawe pia popote pale ulipo unazidi kujifunza mengi, tunazidi kujifunza kwa pamoja, ambapo hapo jana alikuwa anasema kwamba ndoto zako zitatimia, usikate tamaa. Wakati mwingine mambo yanakusonga, unafika mahali unaona umefika mwisho, mpaka unajiambia ni kana kwamba ndoto hizi hazitatimia. Kisa na maana ni kwa sababu ya yale ambayo unapitia, lakini nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, ndoto zako zitatimia. Kile Mungu amekusudia juu ya maisha yako, licha ya upingamizi, usikate tamaa, kitakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yako itatimia, iwe ni masuala ya kiasili, iwe ni masuala ya kihuduma na kadhalika, itakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mark my words, itakuja kutimia so long as ni Mungu aliyekupa hiyo ndoto, ai, itakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Kama hukupata ujumbe huo, sitarejelea pale kwa ajili ya muda wetu. Kama ujumbe ulikupita, maana tulisemezana kwa kirefu hapo jana. Kwa hivyo enda tu kwenye mtandao wa YouTube, search Victor Mandala Himizo, alafu tafute ujumbe wetu wa hapo jana. Tafute ujumbe wetu hapo jana na utapata kwa pamoja. Kwa hivyo ukisearch tu Victor Mandala Himizo au Himizo na Victor Mandala utapata pale, na make sure umesubscribe pale. Usiondoke kabla usubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Ambapo basi unapopata pale, na zaidi kwa yule ambaye yu pale, ningependa tuendelee. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Neno ile subscribe, click tu kwenye neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Weke comment yako pale, sema amen kama niwe nazungumzia na kadhalika, na itakuwa vema zaidi. Naam. Ningependa tupate kuendelea zaidi kwa leo, na kabla pale pia nikumbushe kwa yule ambaye angependa, labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni ungependa kusemezana nasi, nambari ya simu ya kutumia kwa ajili ya maoni yako na kadhalika ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia kama unahitaji la maombi au swali au maoni ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesemezana nami pale, ama pia kwa yule ambaye anasema kwamba ningependa kusupport huduma hii izidi kuendelea mbele, ama utoe sadaka yako, mwabudu Mungu na matoleo yako, nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Nambari ya Mpesa ndio hiyo 0722 24 39 49. Ni wakati basi tuingie kwenye himizo letu pale, tuweze kusoma, tuendeleze tu pale tuliachia jana. Jana tuliweka ni koma ama semicolon depending, ama ni colon whichever, kulingana vile utaelewa, lakini basi tulituliza tu pale. Ningependa tuendeleze zaidi na tutasonga mbele kidogo. Jana tulisoma kitabu cha Mwanzo sura 42 mstari wa 8 hadi 9, na kwa leo niruhusu tuvuke tu kidogo twende katika kitabu cha Mwanzo sura yake ikiwa ni ya 45. Genesis chapter 45, sura yake ya 45 mstari wake ukiwa ni wa, of course takuwa nasoma chapter 45 verse 25 to verse 28. Genesis chapter 45, tusonge pale mbele nataka tupate kuendeleza pale Genesis chapter 45 verse 25 to verse 28, yaani mstari wa 25 hadi mstari wa mwisho wa chapter hii ambao ni 28. Maandiko yanasemaje? Naam, verse 25. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakusadiki. Mstari wa 27. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Mstari wa 28, Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Baba Mungu, nasema asante na kuinua na kuenzi na kutukuza e Jehova. Tunapoingia katika sehemu hii ya himizo, Bwana, naomba ukanisaidie, ukaniwezeshe kulimega neno hili likapate kufikia kila mmoja kama vile ambavyo Bwana umekusudia. Nitumie kama chombo tu. Roho Mtakatifu napungua, uongezeke zaidi. Nena nasi kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Napoangalia pale nampata huyu mzee ambaye basi wanamuita Israel Yakobo, ambaye basi alifika mahali alikuwa anampenda Yusufu sana.
Mpaka akampatia koti la many colors na kadhalika. Alikuwa ni mtoto wake ambaye amezaliwa katika siku zake za uzee na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa anampenda. Hata wakati mwingine alionyesha upendo kwa Yusufu mpaka ndugu zake wanafika mahali wanasema hapana, huyu anapenda Yusufu sana, wakawa wanasikia wivu. Alafu kuongezea, Yusufu akaanza kuota ndoto. Sasa ndio wakakasirika zaidi. Na baada ya hayo yote mzee akaomboleza. Ukisoma Biblia vizuri, baada ya kusema Yusufu ameliwa na mnyama na kadhalika, mzee aliomboleza kwa muda mrefu. Na baada ya muda mrefu kuomboleza ukaisha, you know, life has to continue. Ikabidi aendelee na life, things happen. Kwa hivyo akaendelea na maisha na akasahau kabisa. Sasa baada ya miaka nyingi tu amezeeka na kadhalika, analetewa ripoti kuambiwa kwamba Yusufu yu hai na yeye ndio mkubwa, yeye ndio prime minister kule Misri. Ai, mzee kwanza alizirai, alifaint, akazimia, akaenda. Alipozimia hivi, baada ya muda akaamka, wakamweleza. Oh, na kweli alipoona vile ambavyo ametumwa, yale magari wametumwa nayo kuja kumchukua, mzee akaangalia akaona, by the way, hii si uongo, hii ni kweli. Kwa hivyo akakubali, akasema basi nipelekeni huko nimuone huyo mwanangu kabla sijafa, maana alijua kwamba hana siku nyingi sana za kuishi duniani. Kwa hivyo akasema nimelia sana, nikaomboleza sana, nikahuzunika sana juu ya mwanangu, lakini sasa nimesikia yu hai, kumbe nitapata opportunity ya kumuona kabla sijafa. Akasema nipelekeni. Mzee akafurahi. Na nikawa naangalia, unajua katika maisha huyu mzee alikuwa kidogo anajua story ya Yusufu ilishafika mwisho. Alikuwa amezika hilo wazo lilikuwa limezikwa. Amejua kwamba ndoto yake ya Yusufu, sijui alikuwa anaota ndoto anafanya nini, hata anafika mahali tuna maswali na yeye, na huyu mtoto alikuwa na matumaini makubwa juu yake, ilikuwa imefika mwisho. Alikuwa anaona kwamba kabisa maono yake na mtoto wake amefika mwisho. Kumbe siku moja atakuja kutana na mwanawe. Na nikawa nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba unachodhani kilifika mwisho, unachodhani kwamba kilikufa, ni siku ambapo kinafufuliwa, ni siku ambapo kinafufuka tena. Kuna mtu ambaye ulikuwa unadhani kwamba mambo ya huduma ilifika mwisho, ukasema kwamba mimi na huduma tulimalizana, nilijaribu. Kuna mtu alikuletea kaskando. And you know what? Nilikuwa nasikiza mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alifika mahala ambapo alikuwa anafanya kipindi kwenye redio, na wakati mmoja alipokuwa nikifanya tu hivyo, kuna msikilizaji mmoja akasikia, na huyo msikilizaji alikuwa hajisikii vema, alikuwa mgonjwa, na akatoka akaenda kumtembelea huyo mchungaji. Na katika kule kumtembelea mchungaji, akiwa kumbe alikuwa hali mbaya, akaaga dunia akiwa kwa ofisi ya mchungaji, ama ilikuwa ni kwa mlango akiingia kwa ofisi ya mchungaji, akaaga dunia. Na kule kuaga dunia, watu wakaeneza maneno wakisema kwamba si tulisema huyu pastor ni devil worshiper, si tulisema huyu anaabudu miungu mingine, si tulisema ndio hii sacrifice ametoa. Na kweli hata wenye wanaeneza hayo maneno, mmoja wao ni associate pastor. Nani anaweza kosa kumwamini kabisa? Huyo associate pastor ndio kabisa ndio number 2 katika ministry. Mwingine ako hapo relative akaungana na yeye, wakaanza kusema yeye ni kweli kabisa. Nani hawezi kujua kwamba huduma hiyo kabisa ilirudi kabisa chini? Watu wakahama, wakatoka, akasema hatuwezi abudu pahali ambapo kuna mwabudu shetani, hatuwezi, hatukujua. Mpaka wengine wanaanza kusema niliota, wengine wanasema hata mimi nilikuwa namuona, mpaka naanza kushuku. Kuna watu wanaanza kuwa na maunabii ambazo hazikuwa. Sasa kusema hata mimi nimekuwa nikifikiria, hata juzi niliona ABCD. Wakasema, na waliposema, kanisa ambalo lilikuwa na watu wengi, hata walikuwa wamefika mahali kanisa pahala ambapo lipo lilikuwa halitoshei, walikuwa na mpango, wamepanga mchango wa kuweza kufanya kwa ajili ya kununua shamba mahali pengine kubwa kujenga kanisa. Lakini wakati huo watu walitoka more than 3/4 ya kanisa. Kwa mfano, kama walikuwa watu wamefika 1000, nafikiri walibaki karibu watu 200. Wamebaki 200. Hao 200 bado wanavizia vizia wakichunguza, labda wengine ni viongozi wachache wamebaki na kadhalika, maybe umebaki hapo, amebaki hapo yeye na mke wake na kadhalika. Watu wameenda hata kabisa, hata kule kuhamisha, anataka kuhamisha kanisa peleka kule, anataka kupeleka, utahama aje? Number one, fundraising alikuwa ametegemea watu watatoa hela ili ajipange kuhama, so hawezi hama, akabakia pale. Na kuambia huyu mtumishi wa Mungu, man, unajua hawezi jidefend. Alifika mahali alikonda, alikuwa na fast bila kutaka, kwa sababu anauliza Mungu maswali why, na watu wameamini uongo ambapo haikuwa ni kweli, mwenye anajua si ukweli, lakini watu wakaamini. Akajua kwamba mambo ya huduma na yeye ni kama imefika mwisho. Juu the more kuna kucha, the more ni kama hata unasikia mpiga keyboard ameenda, unasikia, so mnabaki church ni kama unaanza, hata ni heri ukianza sasa hapa badala ya church kugrow inarudi chini. Wenye angekuja wanaambiwa hapo huyo ni mwabudu shetani. Siku hizi wachungaji wamejiingiza kwa hizo vitu, watu wanasema pole pole tu pole, na inafikia mchungaji inamuuma. Watu waliokuwa naamini zaidi wengi wakaponyoka wakaenda.
Pastor akabaki kulia. Alikuwa anajua hiyo huduma imekufa, alikuwa amejua kwamba hapo kabisa imeisha na kadhalika. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu alifanya wakafika mahali wale watu ambao walikuwa wanasema maneno wakakosa amani, wakafika wakakuja wakaanza kutestify hayo maneno si ya kweli. And you know what? Kanisa likaanza kukua tena, kanisa likaanza kukua tena, kanisa na likakuwa kwa speed ya ajabu, kanisa ambalo na finally kule alikuwa anataka kufanya sijui ajipange, hakufanya fundraising, lakini alihama, alitoka akaenda. Kile ambacho anasema ni kwamba kuna mtu ambao uko mahala stage fulani, unajua kwamba hii huduma imefika mwisho, hapa ni kana kwamba sitafaulu tena. Kuna mtu ambaye tayari mama ushafunga virago vyako, unasema hii ndoa imefika mwisho, hii ni kama haitaendelea tena. Mzee umeamua kuponyoka tu pole pole, uhepe nyumba yako na watu, mke wako na watoto. Yani mambo yamekuwa si mambo, lakini nahisi kuambia kwamba ulichodhani kishakufa, hakija kufa. Kama ni kufa basi kinafufuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo alijua kwamba hana Yusufu tena, lakini mwisho anaambiwa mpaka anazirai mwenyewe kwa sababu haamini tena. Na hisi kuambia siku hii ya leo kwamba ulichodhani kimekufa, kama ni kukufa kilikufa, basi kinafufuliwa, ama akija kufa kinachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kama maandiko yanasema kwamba kuna matumaini kwa mti ukikatwa utachipuka tena. Yani kwa harufu ya maji tu, si kwa tone la maji, kwa harufu ya maji tu unachipuka tena. Nawe nahisi kujuza hivi, hata kama kwa huduma ulikuwa umerudi chini, maybe kuna pahala ambapo mambo yalisemwa ikaonekana kwamba hutafaulu tena, ikaonekana kwamba wamekuharibia jina, wakasema, ikaenda kwenye mtandao, siku hizi mambo ya mtandao, ikaenda kwenye media na kadhalika, ikaonekana kwamba hutafaulu tena, wamekufinya. Shetani akajua kwamba huyu nimemweka mahali anapofaa kuwa, nimemfinya hata inuka tena. Lakini nakwambia kwamba Mungu anakuinua tena, Mungu anakuweka kwa limelight tena. Unafika mahali kama ni mwimbaji, nyimbo zako zasikika tena, kama ni mhubiri, mahubiri yako yanasikizwa tena. You know, mahubiri nako tunakumbuka nikisikiza mhubiri mmoja akiongea kuhusu mahubiri, alikuwa anahubiri tu na anaweka kwenye mtandao ya jui watu wakifanya nini, hakuwa anaweka juu ya kumonetize, lakini ikafika mahali kuna moja mbili tatu alihubiri zikaenda viral. Hivyo ndivyo alisikika na akajulikana dunia nzima. Nahisi kuambia kwamba nawe pia Mungu anaweza kafanya kakitu kamoja tu, kamoja tu na akakumarket dunia nzima. Kwa hivyo usikate tamaa. Ndio shetani anaona amekufinya, anaona amekuweza, lakini Bwana anatenda jambo juu ya maisha yako. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa. Mti ambao umekatwa unachipuka tena. Hata kama ilikuwa ni kufa, basi unafufuliwa tena. Huduma hii ambayo ilikuwa inaonekana haitainuka tena, basi Bwana mwenyewe anaimarket, anainua tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM, niruhusu nifike pale, tuendelee zaidi hapo kesho. Kesho ni Friday, itakuwa basi tumalizia pale, nitakuwa vema tena zaidi. Usikose hapo kesho tunapoingia katika ile inaitwa grand finale, au sio? Haya, Mungu akutende wema, na nikumbushe hivi, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, kile Bwana ameweka moyoni mwako, iwe ni fungu la kumi, iwe ni kusupport ministry hii, ama kuabudu Mungu na matoleo yako, ama sadaka shukurani. Kuna kitu alikutendea, ungependa tukumwambia Bwana asante. Nafasi hii ni yako. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, ambapo nambari ya M-Pesa kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu pale M-Pesa ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo enenda tu pale kile Mungu ameweka moyoni mwako, support pale huduma hii, na Bwana aonaye kwa siri akujibu kwa wazi, ili ibada hii ikapate kuwa kamilifu. Kwa hivyo enenda pale, na kumbuka pia, iwapo unahitaji la maombi, una swali, una maoni, nambari ni hiyo hiyo tu ya kutumia, nambari ni hiyo hiyo ya kutumia, labda simu, WhatsApp na vile vile SMS ni sawa, na pia ndio nambari ya M-Pesa. Kwa hivyo hiyo ni moja tu, kwa hivyo unaweza kapiga pale, tusemezane, tuombe kwa pamoja. Nambari ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Napenda zaidi, tuadiane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.